Siwezi kuacha Sky, I rather die. Siwezi kuacha Dani, I rather die kwa sababu ya watu. Siwezi kumwacha. I can't. Hakuna siku nitaacha watoto wangu. Kazi ambaye nafanya, bidii ambaye ninaweka ni kwa ajili ya Sky na Dani. Hakuna siku nitawaacha. Nashangaa kwa mitandao, watu wanajitokeza wanasema mimi nitakaa na Sky. Yaani watu wameanza kugawana watoto wangu jameni. Wameanza kugawana watoto wangu. Mama hayuko, sasa mnataka kuninyang'anya watoto. Nafurahi ni kwa maana ya Betty Bayo alifanya cooperating iwe very easy. Alikuwa ananipigia simu, ananiambia Kanyari kuja. Hata mtoto akigonjeka ananiambia kuja, mtoto ni mgonjwa. Mtoto akienda hiyo shule alienda ambaye ni very expensive. Yeye ndiye alinipigia simu akaniambia, "Wewe peleka mtoto shule nyingine ambayo iko juu kidogo." Nikamwambia ni sawa mama, hakuna shida. Nilikuwa namuita mama na yeye alikuwa ananiita baba Sky. Lakini nilikuwa naangalia mipaka yangu, maana nilikuwa najua ya kwamba kwa sasa sio mke wangu, ni mke wa Tasha. Lakini siwezi acha watoto wangu ati kwa sababu mke wangu ameolewa. No. Siwezi kuacha Sky, I rather die. Siwezi kuacha Dani, I rather die kwa sababu ya watu. Siwezi kumwacha. I can't. Hakuna siku nitaacha watoto wangu. Kazi ambaye nafanya, bidii ambaye ninaweka ni kwa ajili ya Sky na Dani. Hakuna siku nitawaacha. Na hakuna siku ambaye nitasema Tash asikuja kusalimia Sky na Dani. Ameruhusiwa. Ameruhusiwa kabisa. Na Tash is my friend. Na aheshimiwe. Everybody, you have to respect that man. Amekaa na mama ya watoto wangu na amekaa na watu wawili. Hata kama pengine labda hakuwa anafanya mambo makubwa, lakini alikuwa anawafanya guideline. Si mara moja nimeona Tash akiambia Dani, stop that, don't do that. Mimi sijui kukemea mtu. Sijui kukemea, mimi sijui. Mimi hata mtoto wangu Sky, nilikuwa na Sky jana. Sky jana akaniambia daddy utatuweza. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia Dani anatakaga anakemewa na anaambiwa makosa yake. Nikamwambia wewe sina hiyo kipawa. Lakini niliona Tash siku moja stepfather akikemea Dani akimwambia don't do that, na Dani akamsikia. So kwa nini siheshimu mtu kama huyo? So mimi ningependa kusema wanaume wote wale wamezaa nje, any man learn from me. Learn from me. Learn from me. Nilisaidia Betty Bayo akiwa ndani ya ndoa, na Betty Bayo hakuniambia atarudi kwangu. Na sio mimi niliacha Betty Bayo. Kwa hivyo nilikuwa na right ya kukasirika. Yeye ndiye aliamka asubuhi akaniambia it's over, it's over, it's over, na akaenda. Na nikasema it's okay. Na nikakubaliana na maamuzi yake, maana mimi siwezi ua mtu. Nikakubaliana na maamuzi yake. Na kidogo kidogo nikaona wamefanya harusi na wameoana. Na mimi nikakaa mpaka leo hii nimekaa. Hata saa hii nikienda kumzika mama ya watoto wangu, sitamzika nikiwa na bibi, nitamzika nikiwa peke yangu. Kwa sababu I waited. But I thank God kwa sababu ya whatever is going on. She's a legend. Tuendelee kumuombea, tusimame na hiyo familia, na hata hiyo candle lighting. Twende na Monday tukuje hapa. Na wengine hata wale wa Kisumu muomboleze Betty Bayo. Wale wako Nyeri, akisheni mioto kwa barabara, akisheni candle kwa barabara mkimuomboleza Betty Bayo.
Bwana Tash, bwana wa Betty Bayo, huku ni nyumbani na mjisikie mko karibu sana, na niko na shukrani sana kwa kukuja kuomboleza nasi, kupatia nguvu kwa maombi. It's not easy on us. So nawakaribisha mjisikie mko nyumbani na tuko na furaha hata tukiwaona hivyo kwa ile nguvu mnatupatia kama familia, tunashukuru sana na Mungu awabariki sana. Na hii vile boma yenye tulikuwa tunaishi na bibi yangu mwenye ametuaga, na
Mimi sijui Tash, lakini Betty Bayo alisababisha tujue Tash. Betty Bayo alisababisha nijue Tash. Na kama sio Tash, pengine watu wangu wangekuwa na shida hata wao. Lakini huyo mzee ambaye anaitwa Tash nampatia heshima. Na nampatia heshima ni kwa sababu ameniangalilia Sky, ameniangalilia Dani. Mimi ninatoa pesa, ndio. Natoa pesa, niko na statement hapa za pesa, mamilioni ya pesa nimetumia kwa watoto wangu. Lakini Tash pamoja na Betty Bayo ndio wanakaa na hao watoto katika nyumba. Siwezi kuacha Sky, I rather die. Siwezi kuacha Dani, I rather die kwa sababu ya watu. Siwezi kumwacha. I can't. Hakuna siku nitaacha watoto wangu. Kazi ambaye nafanya, bidii ambaye ninaweka ni kwa ajili ya Sky na Dani. Hakuna siku nitawaacha. Na hakuna siku ambaye nitasema Tash asikuja kusalimia Sky na Dani. Ameruhusiwa. Ameruhusiwa kabisa. Na Tash is my friend.
Hapa nyumbani tuwapigie makofi. Na sasa nataka tupige makofi kwa mwenye nyumba kuja hapa hivi watusalimie. Wapi makofi ya hii familia nzuri kabisa, karibuni sana. Tuongezee makofi ya kilo tafadhali. Thank you so much. Karibu Tash. Yeah, very nice. So thank you so much. Najua tumeomba, tumesifu na tumefanya yale mengine. Mtaniruhusu nizungumze kwa lugha ya taifa ili wale wako sehemu mbalimbali. I understand we have people who are streaming and are watching us all the way from the US, UK and globally. And we are mourning together globally for the sake of our sister. Thank you so much to all our neighbors ambao wametuunga hapa leo na all our friends and family tunawakaribisha na tunasema ni asante sana.
Niweke hapa tu kwa Shirowakim na kwa Lois hapa.
Thank you so much for your prayer. Thank you so much for your contribution. Thank you so much for your presence and thank you so much kwa kutuvumilia. Kwa sasa sitaki tukae sana because I understand we still have another meeting pale Blue Post. Tumekuwa na Blue Springs. Sorry directors wa Blue Springs, mtanisamea. Mimi ni director wa Blue Post, so zinaingiana. Wale wako pande ile ya Blue Springs wanafanya kazi mzuri wakiongozwa na wa Daisy and the other team na Shiro. Kwa hivyo tumesema asante. Kwa sasa mimi sio mwenye hii boma, mimi niko hapa kama rafiki. Kwa hivyo ningependa mwenye boma aje atukaribishe, aseme kidogo tu, alafu tutaendelea kutoka hapo. Sawa sawa, tupigieni makofi Bwana Tash tafadhali, aje atukaribishe. Makofi ya kilo jameni. Thank you so much bro, karibu sana, utukaribishe ndio wajue.
Habari zenu? Mimi ndiye Bwana Tash, kijana wa Betty Bayo. Huku ni nyumbani na nilisikia mko karibu sana, na niko na shukrani sana kwa kukuja kuomboleza nasi, kupatia nguvu kwa maombi, as much as uko nasi. So nawakaribisha msikie mko nyumbani na tuko na furaha hata tukiwaona hivyo kwa ile nguvu mnatupatia kama familia, tunashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Thank you.
Na hii ndiye boma yenye tulikuwa tunaishi na bibi yangu mwenye ametuaga, na niko na watoto wangu hapa, nataka tu wakuje tu hapa kama wawili kama Sky.
Kuja mama. Sky, enda mbele.
So hao ndio watoto wangu wenye tulikuwa tunaishi nao huku na mama yao, na unaona wako strong, wako strong. So hawataongea kwa leo, so for now nawakaribisha na asanteni sana.
Thank you so much. Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi jameni. Asante sana, na tunasema asante sana kwa kamiti ya hapa nyumbani. Hapa tuko ni nyumbani, tuko na majirani, tuko na familia, tuko na marafiki. Na hapa nyumbani pia tumekuwa na chairman ambaye anatusaidia na kumekuwa na kamiti ndogo, sawa, Kamiti ndogo ambayo ina make sure wale wamekuja hapa kama wageni wanaweza kupokelewa, wanaweza kupata maji, wanaweza kusaidika, wanaweza pata viti. So kuna watu ambao wamekuwa hapa wakisaidiana na Tash ili ku make sure vitu zina run vizuri. So all programs are running concurrently. Wale wa Blue Springs na wa hapa. Kwa hivyo baadhi ya kamiti inueni mkono. Hawa si Waswahili, ni uniform ya leo wamekuwa kutusaidia. So wa hapa aseme mawili alafu tusonge.
God. We want to thank you because of the work that the mother has done, oh God. We have seen her labor, Jehovah King of Glory. We have seen her lay a very good foundation, Jehovah Lord, for her children, oh God. In terms of discipline, in terms of focusing on the talent of the children, in terms of the spiritual foundation, my Father, in terms of education, Jehovah King of Glory. And we want to agree that what she started, Jehovah God, shall not be taken to waste in the name of Jesus, to the glory and honor of your name. We want to commit Sky unto thy able hands, O God. When we look at her, we see the mother, Jehovah King of Glory. We pray that Jehovah King of Glory, the way her mother filled her life with her presence, O God, Jehovah King of Glory, with love, my Father, and with words of affirmation, Jehovah King of Glory. We want to pray that, Lord, she shall walk with resilience, dear Lord. She shall face the world with courage, O God. And that which Jehovah King of Glory, the mother has built, we declare it shall not go to waste. We pray that, Lord, you will continue to comfort him, Jehovah King of Glory, during this very trying time. We pray for the peace of heart. We pray for the peace of mind. We pray for your encouragement, Jehovah King of Glory. And we declare a covering of you over his life in the mighty name of Jesus. We pray for his good health to the glory and honor of your name. And in the midst of so many things that he will hear, we pray, Jehovah God, that you will help him to just take that which is positive, dear Lord.